Wako maskini jeuri wanaoweza kuzungumza maneno makubwa, lakini maneno kama haya asilimia kubwa yanawahusu walionazo, wenye uwezo ama wenye mamlaka ama wenye cheo, kwa sababu maneno kama haya anaweza kazungumza akijua kabisa kwamba akinichukulia hatua napiga pale, akinichukulia hatua na kunjia huko, akinichukulia hatua nina hela bwana, nimeshawakamata. Alisemaje Rostam Aziz? Anazungumza kwamba unapiga tu simu kwamba bwana hiyo yangu, kama vile sisi tulivyoendeshwa na shida hii. Naongea leo ni tarehe 25 mwezi wa 8, ni siku ambayo mtoto wangu alifariki. Inaniuma, sio nimekuja tu hapa naangalia vile maonezi yametanda katika dunia hii. Leo usipolia wewe, kesho utalia. Mimi nakwambia, haijalishi unasema ni mimi nimejikamilisha, nimejitosheleza, nina kila kitu, hakuna kitu kiwezacho kunipata. Nikusomee Biblia. Biblia ni tangulizi kuliko wewe au maneno yako unayoweza ukaongea kwa kiburi chako. Isaya 47 mstari wa 8 anasema, sasa basi sikia haya wewe upendaye anasa, ukaae na kujiona salama, wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja. Kufiwa na watoto na ujane yatakupata kiasi kitimilifu. Uchawi wako ujapokuwa mwingi na uganga wako mwingi mno, maana umetumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha, nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu. Maneno kama haya ni maneno ambayo mimi nakusindikiza kwamba usiangalie cheo chako ulicho nacho leo, yaani usiangalie ile mamlaka ulionayo leo, ama usiangalie uwezo wa fedha ulionayo. Hapana, we angalia matendo gani unayoyatenda, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, pua yake imeangalia chini, atakufa tu. Hata mkituwaisha sisi hivi, tukiondoka sisi hivi, lakini ninyi pia mutafuata, ila mutafuata mkiwa mmetanguliza nini? Mmetanguliza damu za watu zinazolia, mmetanguliza maonezi, mmetanguliza sijui ukaidi, mmetanguliza sijui nini, ukiburi, mmetanguliza vitu viovu viovu, uongo mwingi. Alisema Polepole kwamba CCM, iangalie kwenye TikTok yangu utaiona Polepole aongea mambo manne ambayo wezi wa CCM ndani ya CCM wanayo, kukutafutia skendo mbaya na mengine mengi. Tumesikia tu kwamba yani wanakuingilia kinyume cha maumbile, yani huwajui CCM wewe. Ukiwasema vibaya wanakuchukua wanaenda kukukalisha kwenye misumari, wanakuchukua yani utamkalisha mtu kwenye misumari ndio, utamtupa kwenye tindikali ndio, utamwagia tindikali ndio, utamtupa sijui kwenye nini ambayo inayeyusha ndani ya dakika moja haulioni hata fuvu ndio, utatupa sijui kila kitu unachokiona wewe, utachoma kisu, utapiga kwa upanga, utapiga kwa shaba, utafanya chochote, haijalishi. Lakini maisha unayoyaishi ndugu, ndo utangulizi wako. Haijalishi unasema nilitumwa. Ubaya hautumwi na mtu, nikwambie, hautumwi na mtu. Siku hizi sheria zimewekwa pembeni, kinachofuata ni matakwa ya mtu, anataka nini. Mshikilieni Mbarikiwa yule anajifanya anaongea sana, shikilia mahakamani. Haijalishi, haionekani, kwa sababu sisi tunakwambia sisi hatukusema uongo, tunasema ni kweli. Shikilia, weka mahakamani. Unaona simu ya Mbarikiwa imenyang'anywa, unaenda mara pili simu yangu imenyang'anywa, unaenda sijui haueleweki, unaenda huku. Yaani saa hizi sheria imewekwa pembeni, anaye kuweko mbele ndiye atakayefanya anayoyataka. Hii inaitwa Tembea Uone, tuko duniani. Nimekwambia hivi ndugu, leo komenti kwa jeuri, ongea kwa jeuri, fanya chochote kwa jeuri, lakini nikwambie kitu kimoja kwamba siku ya siku na wewe utakuja kulia, kwa sababu anasema yote mawili yatakupata kwa wakati mmoja. Wewe unayesema mimi hapa hapa nilipo hakuna, yani nishaweka kamnyororo vizuri, nimetengeneza kamnyororo kazuri. Nikiangalia upande wa kushoto naona ulinzi, nikiona upande huo naona ulinzi, nikiona kulia ulinzi, nikiona kushoto ulinzi. Anakwambia na ukiangalia unaona kabisa nimechimbia kamzizi fulani. Anasema pamoja na yote hayo ulioyategemea, Basi mambo haya mawili yatakupata yote tena kwa siku moja. Mimi niwaambie wanadamu, tunapozungumza ubaya hatuzungumzi kumdharau mtu, tunazungumza na mtu, roho ya mtu. Hatuzungumzi na kile cheo alichopachikwa. Kile cheo alichonacho achana nacho, kile chenyewe kibaki pale pale, lakini tunazungumza na mtu vile anavyotakiwa aishi kwa wema, maana wema ndo utangulizi wake. Ukifanya wema ndo utangulizi wako utakao kutangulia, ukifanya mabaya hayo hayo vile vile. Na ndio maana inahitaji utulivu sana katika kuwaamulia watu wa Mungu. Watu wa Mungu ni akina nani? Mwanadamu yeyote aliyepo chini ya jua ni mtu wa Mungu, anatakiwa kuheshimika, anatakiwa achukuliwe kama mtu, kwa sababu damu ni zile zile, ngozi ni ile ile, hata kama ya kwako nyeupe, huyu mwingine nyeusi, huyu ya njano, huyu ya ngapi, yani haijalishi yukoje, lakini damu ni zile zile na nywele ni zile zile, kila kitu, roho ni ile ile, isipokuwa mwingine ana cheo, mwingine hana cheo, mwingine ana uwezo, mwingine hana uwezo. Hivyo usimchukulie mtu kwa sababu hana uwezo, hawezi kunifanya chochote. Yuko Mungu ambaye anaweza katazama na akakufanya chochote. Mwisho wa yote niseme kwamba mimi kama mimi, mkataba siutaki. Kwa nini musibuni mbinu za kutetea wananchi wenu? Muwape akili, sio akili hizi wanazoshindia maofisini kucheza magemu. Unakuta watu wazima na ndevu akikaa hapo, usinipigishe unasemaje? Unasemaje? Game lake pale anaona unamchelewesha, anakuhudumia ovyo ovyo. Simu za touch hizi zilizokuja kila kona, ilitakiwa wakifika mlangoni wao wanaziacha nje, ili akiingia kazini ashughulike tu na kazi zake mle. Sasa unakuta wapi, kila mtu yuko busy, mara huku mara huku. Jamani, mimi niwaambie wote ni wanadamu, tutakufa. Ukishindwa kumtengenezea mazingira mtu unayeishi naye, ukamwacha aishi vyovyote vile iwezavyo, wewe uliyepewa dhamana ya kutengeneza ndio utakayedaiwa. Nimesema mali huleta jeuri, cheo huleta jeuri, huleta kiburi kabisa, kile cha moja kwa moja kwamba nikiangalia huku mbona niko salama, yaani kila kitu kiko chini yangu, yaani niko salama. Ukiangalia huku kuanzia balozi nyumba 10 chini huku, kila mtu anajiamini kulingana na level alionayo. Kwa hiyo nikwambie kwamba usijiamini kwa sababu ya mali na chochote ulichonacho. Amini kwa sababu una wema. Mimi naweza nikafa nisiwepo, lakini maneno yangu yataishi siku zote.